Kwanza, kama mlivyosikia jana, tuliweza kuongea na Isabella pamoja na Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na aliwathibitishia wananchi kwamba anaendelea vizuri. Na leo vile vile tumeweza kufanya mawasiliano naye. Pia leo anaendelea vizuri, hana dalili ya homa, hakohoi wala habani na kifua. Hii sisi inatupa faraja kwamba atatoka akiwa ni mzima. Lakini tukumbuke kwamba tulikuwa pia na zoezi la kufuatilia wale waliokuwa karibu naye ambao wanaitwa contacts. Na serikali kwa kujali afya za wananchi ilichukua jukumu la kuangalia watu wote waliokuwa wamekutana na yule dereva. Na mkumbuke kwamba jana tuliambiwa na Mheshimiwa Waziri kwamba waliokuwa wanafuatiliwa ni 27 na wakiwemo pamoja na yule dereva ambaye ndio ilikuwa ni kiini cha kwanza. Ninapenda kutoa taarifa kwamba sampuli zilichukuliwa za hao pamoja na huyo dereva na zote zimeonekana hazina virusi vya korona. Kwa kitaalamu tunasema ziko negative. Na majibu haya yamechukua muda kwa sababu katika miongozo ya ndani ya maabara kwetu hizi vipimo vinaangaliwa zaidi ya mara moja na standard ni kuangalia mara tatu. Kwa hiyo tumejiridhisha kwa kina baada ya kuziangalia mara tatu kwamba ziko negative. Lakini bado tutaendelea kuwafuatilia hao waliokuwa karibu naye, yani contacts. Na hii ni kwa sababu serikali bado inajali afya zenu, afya za wananchi ni muhimu. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunafuata miongozo ya kuwafuatilia mpaka zile siku 14. Kwa hiyo bado tutaendelea kuwa nao kama taratibu na miongozo inavyoendelea kusisitiziwa na kuhimizwa. Maabara hii ni maabara ambayo tayari imeweza kuwa na vile vigezo vya kuweza kuangalia magonjwa ya korona pamoja na magonjwa mengine kama Ebola na mengine mengi yanayojitokeza. Na maabara hii imepitia itifaki mbalimbali na miongozo kwa kushirikiana na WHO, yani Shirika la Afya Duniani. Na ndio maana yuko mwenzangu hapa Dr. Faraja ambaye tunashirikiana naye bega kwa bega.